Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni mkutano wa 17 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo leo ni kikao cha kwanza Oktoba 29 bungeni Dodoma. Uhondo Online TV inakuletea mambo mbalimbali, lakini pia kwa zaidi ni mahojiano na wabunge mbalimbali. Na hapa nimezungumza na mbunge wa jimbo la Nyasa, Mheshimiwa Engineer Stella Martin Manyanya. Amesema haya kuhusiana na jimbo lake la Nyasa. Mheshimiwa Manyanya.
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba alinipa nafasi ya kuhudumu katika jimbo la Nyasa, na naamini kwa mapenzi yake ataendelea kunipa afya njema na uhai, na hivyo nitaendelea. Lakini niseme tu kwamba kwa upande wa jimbo la Nyasa kwa barabara, tuna furaha kuona kwamba kwanza barabara ya kutoka Mbinga mpaka Mbamba Bay kilomita 66 ambayo ilikuwa imegharimu kama bilioni 129 imekamilika, na hivi juzi tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu Mheshimiwa Rais alipata fursa ya kutuzindulia barabara hiyo. Kwa hiyo hiyo imetupa faraja kubwa sana kwa watu wa Nyasa, kwa sababu kwa kweli imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo mengine kwa ujumla. Lakini pia barabara nyingine ambazo zinaunganisha wilaya ya Nyasa na wilaya nyingine, barabara kama kutoka Mbamba Bay kwenda mpaka Litui inayoenda kuunganisha mpaka Ludewa, ni kwamba daraja la mto Ruhuu liliweza kukamilika ambalo liligharimu takriban bilioni 13, na sasa hivi kumekuwa na urahisi sana kati ya hizi wilaya mbili kufanya mawasiliano. Lakini pia tuna barabara ambazo ni za mtandao wa kuelekea Chiwindi mpakani na Msumbiji, na barabara nyingine inayoenda mpaka upande wa Songea mjini kutokea Nyoni mpaka Mitomoni na kwenda kutunganisha na Songea vijijini, sio mjini, vijijini, na yenyewe imekuwa inaendelea kutengenezwa na kuimarika.
Okay.
Kimsingi hizi barabara ndizo zitaja sasa hivi zenyewe hazipo katika kiwango cha lami, ni kiwango cha changalawe, lakini zimeendelea kuboreshwa na kuimarishwa na zinapitika wakati wote. Na kwa kweli hata yale maeneo korofi yamesaidiwa na kuweza kuwekewa reli kiasi kwamba sasa hivi hakuna gari tena inayoweza kulala njiani au kusimama kwa zaidi ya masaa mawili, haiwezi kwenda. Kimsingi barabara zote ziko vizuri. Na kwa upande wa TARURA barabara nyingi za vijijini zimeendelea kufunguliwa na kuimarishwa. Kwa hiyo sio za lami, lakini kimsingi zinapitika inavyostahili.
Okay, ni kweli.
Sisi kwetu hiyo ni furaha kubwa, na tunaamini serikali itaweza kutoa fedha na kuweza kuimarisha zaidi.
Na vipi hali ikoje kwa upande sasa wa nishati ya umeme kwa jimbo la Nyasa?
Kwa upande wa nishati ya umeme ni kwamba unajua mwanzo ilikuwa hatuna kabisa. Sasa hivi inavyokuwa mnapata, kila mmoja angetamani aupate. Kwa hiyo kilio bado kipo kwa wananchi, lakini kimsingi vijiji vyote 84 vya wilaya ya Nyasa sasa hivi vina umeme. Yeah.
Okay. Na hali ya afya ikoje kwa upande wa zahanati ama tu kwa huduma kwa jumla, huduma ya afya hali ikoje kwa upande wa Nyasa? Hasa kwa wazee sasa.
Asante sana. Labda sasa niseme tu kwamba niongee kwa ujumla wake jimbo langu limefanya nini.
Karibu sana. Karibu sana.
Ndio. Kwa upande wa huduma za afya, kwa muda mrefu kwa kweli tulikuwa huduma yetu haikuwa nzuri sana. Lakini toka tulivyoanza kupambana 2015 wakati naingia madarakani mpaka sasa hivi, hali ya huduma ya afya imezidi kuimarika sana. Kwa mfano, tulikuwa hatuna hospitali kabisa kubwa katika wilaya yetu, lakini sasa hivi tuna hospitali ya wilaya ya Nyasa iko pale Mbamba Bay na Ngombo, na tulikuwa vituo vya afya vilikuwa vipo lakini vilikuwa havina tija. Lakini sasa hivi tuna vituo vya afya Mbamba Bay yenyewe ambayo inaweza kufanya upasuaji, tuna Kihagara inaweza kufanya upasuaji na huduma nyingine, lakini tuna Mkili, tuna Kingirikiti pamoja na Lipalamba. Vyote hivi vitano nilivyoviongezea ukiacha hospitali ya wilaya, sasa hivi ina uwezo wa kutoa huduma za upasuaji na hasa dharura, kutoa huduma za dharura kwa kina mama wajawazito na watoto na wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa huduma ya afya tunasema kwamba imeimarika sana ukilinganisha na huko mwanzo. Kasoro tu sasa kuongezea kuimarisha. Kwa mfano kituo cha afya cha Kihagara bado hatujawa na wodi. Kwa hiyo hizo ndio ambayo tunahangaikia sasa hivi tuwe na wodi, lakini kimsingi tuna huduma hiyo inapatikana. Lakini pia tuna zahanati ambazo zimeweza kupatikana. Kwa mfano kwa pale Litui tuna zahanati ya Kihuru, tuna zahanati ya Lundu ambayo na yenyewe ni mpya, na zitaja hizi mpya tu zilizoongezeka. Zahanati ya Ngumbo, kuna Litolomela, kuna Ndonga, kuna ukienda kuna zahanati nyingine sasa tumeongeza Chimate, tuna zahanati ambayo imeongezeka tena eneo la Jangwani, tuna Lulimbo, tuna Malungu, kwa hiyo tuna Mipotopoto, kwa hiyo hizo zote na Mpepo, hizo zote ni zahanati mpya ambazo zimeshaanza na nyingine ziko kwenye hatua za mwisho kabisa, ndio kwenye awamu ya 6.
Okay. Ambazo ziko kwenye awamu hii ya 6, sio? Ndio, okay.
Kwa hiyo ni mambo makubwa hayo yamefanyika, na sasa hivi pia tumepata fedha kwa ajili ya kituo cha afya pale Mbaha ambacho tayari kimeshaanza shughuli za ujenzi. Kwa hiyo tunaamini zote hizi zikishakaa vizuri kabisa, zimekamilika, hali ya kiafya itazidi kuwa nzuri, na miradi ya TASAF imeendelea kwa ajili ya wale watu ambao wana mazingira magumu. Kwa hiyo yote hayo ni katika kuimarisha masuala ya kiafya na masuala ya huduma kwa watu wetu.
Okay.
Lakini pia tumeendelea kutoa vitambulisho kwa ajili ya wazee ambao walikuwa kwa siku nyingi wanalalamika, lakini sasa hivi wazee wengi wanapata vitambulisho vyao ili wakienda waweze kupata huduma za bima ya afya. Kwa hiyo hali ya kiafya hiyo imekuwa ni nzuri. Lakini tukitoka hapo, kuna kwenye miundombinu ya barabara nilizungumzia sikumalizia. Kuna madaraja mawili ambayo yana usumbufu mkubwa sana. Yaani kila mwaka lazima watu wafe yanapotokea mafuriko au kuleta adha kwamba wananchi wakiwa mvua kama zimenyesha walikuwa upande wa pili, hawezi kwenda upande mwingine. Lakini nampongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini na waziri wake ambaye anasimamia eneo hili, Mheshimiwa Bashungwa, kwamba alihangaika kipindi kile cha mvua kushuhudia maeneo hayo, na sasa hivi tunategemea kwamba muda wowote ujenzi utaanza kwa ajili ya daraja la Mkili na daraja la Mitomoni. Sambamba na hilo, kwa upande wa uchukuzi, unajua sisi kule Ziwa Nyasa tuko katika maeneo ambayo ni tunategemea sana usafiri wa majini, lakini pia tunategemea kutumia fursa za kuwa jirani na nchi za jirani wenzetu Malawi na Msumbiji. Kwa hiyo bandari ya Mbamba Bay ni muhimu sana kwetu, ukiacha hizi bandari nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo katika awamu hii ya 6 tunashukuru bandari kubwa inajengwa pale Mbamba Bay ambayo inagharimu takribani katika mradi wake bilioni 80. Sio kidogo hicho. Na sasa hivi kwa kweli mama alipokuja aliweka jiwe la msingi, lakini sasa hivi ujenzi unaendelea kwa kasi kubwa, vifaa vingi vimeshaletwa sasa na mambo yanazidi kuwa mazuri yenye matumaini makubwa. Ukiacha bandari ya Ndumbi ambayo ilishakamilika, yenyewe ni ndogo zaidi kidogo, ilishakamilika, na jitihada pia za kumalizia bandari nyingine zinaendelea. Kwa mfano bandari ya Liuli imo kwenye huo mpango, Mkili imo kwenye mpango, Lundu imo kwenye mpango, na tunaamini kwamba baada ya kukamilika kwa hii bandari kubwa ya Mbamba Bay, basi na hizi ndogo ndogo nazo zitaweza kusaidiwa. Lakini ukiacha hivyo, sisi Nyasa wavuvi ni wengi sana. Kwa katika uvuvi tunaona kwamba iko haja ya kuimarisha mialo yetu kwa kuweka masoko ya uhakika na sehemu za kufanyia shughuli za uvuvi. Kwa hiyo tayari kuna masoko ambayo yalishatayarishwa pale Mbamba Bay, wanamalizia mambo madogo madogo ya vyoo, miundombinu ya vyoo, vitu vidogo vidogo. Lakini kuna mwalo mkubwa sana unajengwa pale Ng'ombo ambao unagharimu karibu bilioni 1. Kwa hiyo namshukuru na kumpongeza pia waziri wa uvuvi kwa jitihada hiyo kubwa ambayo amekuwa akiifanya, na tunaamini kwamba baada ya kukamilika kwa hiyo mialo na hayo masoko, hali itazidi kuwa nzuri zaidi. Sio hivyo tu, sisi Nyasa pia ni wakulima. Tunategemea kilimo cha kahawa na kilimo cha mpunga na pamoja na mazao mengine. Masuala ya pembejeo yamekuwa mazuri yakiendelea. Tunampongeza pia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambaye amekuja safari na akatoa maelekezo kwamba pawepo na kituo cha kuuzia pembejeo pale makao makuu ya wilaya. Lakini wakati huu katika jitihada zake za kuhamasisha na kuona kwamba wananchi wanatendewa haki, hali ya bei ya kahawa imekuwa nzuri. Imetoka ilikokuwa shilingi 4,000 sasa hivi inaenda kwenye 8,000 huko. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetoa haweni kubwa sana kwa wakulima wa kahawa. Lakini pia kwa upande wa kilimo cha mpunga, hivi juzi alivyofika ametoa miradi ambayo ni takriban bilioni 25 pale Lundo, na pia alitoa pawatila kwa ajili ya mradi wa Kimbande pale Mbamba Bay mjini. Lakini pia tunatarajia kwamba miradi mingine jumla yake sasa iwe ni 8, yote itaanza kufanyiwa kazi katika kipindi hiki. Kwa hiyo tunategemea kwamba waziri alivyozungumza ilikuwa ni commitment yake, ambayo hiyo commitment inatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Kwamba wananchi waweze kupata maisha ya unafuu, na hivyo tunategemea kwamba hiyo miradi kama itaenda kweli ikakamilika vizuri, ukichanganya na mradi mkubwa wa Lituhi, basi mambo ya wakulima pia yataweza kuwa mazuri.
Okay, mazuri ya.
Yeah.
Kwa upande wa maji sasa, hapo kwenye maji, make mama anamtoa mama ndo kichwani. Hali ikoje Nyasa?
Asante sana. Kwa kweli lazima nikiri, Nyasa tulikuwa tuna hali mbaya sana ya maji. Kwa wale wanaofuatilia mitandao ya kama hii mitandao yetu ya kijamii na pamoja na televisheni zetu, kuna wakati mwaka 2020 alipokuja mheshimiwa, no, 2021 mwanzoni kabisa alipokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kuzindua safari za meli MV Mbeya tu, tulilalamika mimi mwenyewe kama mbunge kumuelezea hali halisi kwamba baada ya uchaguzi nimejionea kwamba pamoja na kwamba tuna maji mengi kwenye ziwa Nyasa, tuna maji mengi yanayotiririka kwenye mito, lakini wilaya ya Nyasa wananchi wake wamekuwa hawapati maji safi na salama, kwa sababu ilibidi wayafuate sehemu mbali kutafuta hayo maji, lakini pia hata kule kwenye ziwa bado yamekuwa hayapatikani. Lakini kupitia awamu hii sasa tunashukuru kuona kwamba miradi ya maji mikubwa inatekelezwa. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Aweso. Tuna mradi mkubwa wa maji wa Litui ambao utapeleka maji Litui yenyewe mpaka Litui, Lundu, Mbaha, Liweta nimeruka mpaka Mbaha. Kwa hiyo ni mradi mmoja mkubwa. Tuna mradi mwingine mkubwa wa maji unaitwa Ngumbo Group. Huo unapeleka maji kwenye kata za Ngumbo pamoja na kata za Liundi, na wenyewe baadhi ya maeneo umeshazinduliwa, baadhi ya maeneo mengine unaendelea kujengwa. Tuna mradi wa Songa Mbele, Puulu na Ngehe, na wenyewe juzi hapo ulikuwa umekwama, lakini tayari Mheshimiwa Waziri alishatoa shilingi milioni 145 ili uweze kuendelea na kazi. Kwa hiyo na wenyewe unaendelea vizuri. Tuna mradi wa Liuli Group ambao na wenyewe umekamilika, umeenda vizuri. Tuna mradi wa Lipingu ambao pia umefanyika, umeenda vizuri. Lipingu hiyo ni mpaka Ngindo, umefanyika vizuri, japo bado watu unajua wanahitaji vile vituo vya kuchotea maji viongezeke, lakini kimsingi sasa miradi hii inatoa maji. Tuna mradi wa Mtipwili, Matenje mpaka Kwambe na Ng'ombo yenyewe, na yenyewe tayari inatoa maji, wananchi wananufaika. Tuna mradi wa Mtupale ambao huo na wenyewe ulikuwa kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini changamoto hiyo imetatuliwa. Sasa hivi wako kwenye hatua za mwisho kabisa za kuweza kupata maji ambayo yatakuwa Mtupale yenyewe, yataenda mpaka Chiwindi, Merelani mle kote humo kutakuwa na maji na matenki makubwa yamewekwa pale. Lakini ukitoka hapo upande wa juu, maana jimbo langu lina upande wa ziwani huko bondeni na upande wa juu kule Umatengo. Sasa tuna mradi mkubwa sana wa maji huko pale Tingi, umefanyika vizuri sana, na hivi karibuni Mheshimiwa Waziri alienda pale akauzindua. Kwa kweli walifurahi, wakamwimbia na wimbo kwa wa kwa wa, yani tambaa tambaa kufurahia maji. Na alitoa pia shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuendelea kusambaza maji katika mji wa Tingi. Na ninayo furaha kuzidi kuwahabarisha wananchi kwamba zile fedha tayari zilishapokelewa. Kwa hiyo waziri alichosema ndicho kilichotekelezwa. Nashukuru sana.
Okay.
Lakini pia tuna maeneo mengine ya Malungu kule ambako pia maji nako yanatoka, mradi ulikuwa mzuri, maji yanatoka. Na kuna maeneo mengine ambayo tulichimba kisima, kwa mfano Lulimbo, Luhindo kule bahati mbaya tulichimba kisima, lakini kwamba maji tumepata lakini sio kwa wingi sana. Hata hivi tumegundua vyanzo vingine vinaendelea kufanyiwa kazi.
Ya maji, okay. Ndio.
Kwa hiyo tunategemea kwamba miradi yote hiyo, ukiacha sasa hivi changamoto kubwa tunayo hiyo Luhindo ambayo hatujapata maji ya uhakika, lakini tuna maeneo ya kata ya Luhangalasi ambayo tunategemea kwa ajili ya Luhangalasi yenyewe, kwa ajili ya Malamala na Kimbango. Kwa bahati nzuri tumepata maji sasa, chanzo kilikuwa ni cha shida kupatikana, lakini tumeshakigundua chanzo kizuri kikubwa eneo la Luhikitiki. Kwa hiyo tunategemea kwamba eneo hilo pia litafanyiwa kazi kwa sababu tayari ule utafiti wa maji tumeshaupata.
Okay.
Lakini pia kuna eneo la Mipotopoto nako bado kuna changamoto ya maji, lakini na yenyewe tayari utafiti umeshafanyika. Tunatarajia kadiri fedha zinavyopatikana hayo maeneo yote yataweza kufanyiwa kazi na hali ya maji itazidi kuwa nzuri katika jimbo langu la Nyasa.
Tumalizie na elimu pengine kwa haraka sana. Elimu, maendeleo ya elimu ikoje hasa kwa wanawake? Kwa haraka sana tumalizie hapo.
Kwa watoto wa kike hamasa ikoje?
Asante sana. Kwa kweli kwa sasa hivi sisi upande wa Nyasa elimu imekuwa ni kama jambo la sawia.
Yes. Okay.
Upande wa watoto wa kike lakini watoto wa kiume.
No.
Hakuna tena mtoto anayeachwa nyuma. Na tumepata shule nzuri mpya zimeendelea kujengwa. Sasa hivi inaendelea kujengwa shule nyingine eneo la Linga, tulipata ya Liundi, tulipata ya Hekima pale Upolo. Ukiacha yale madarasa yanayoongezwa kila siku katika shule zetu. Na shule mpya zimeendelea kufunguliwa hapa na pale, pale Mkali tumefungua shule, lakini pale Kiagara imefunguliwa tena shule nyingine. Na zile shule nyingine za mwanzo zimekuwa zikiendelea kupata fedha, lakini pia kuimarishiwa miundombinu ya vyoo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nasema tu kwamba kimsingi kwa upande wa elimu mambo yameendelea kuwa ni mazuri, japo bado tuna changamoto ya walimu. Sasa kwa sababu sasa hivi wako kwenye mchakato huu wa kutoa ajira, mimi naamini wilaya ya Nyasa haitaachwa, itapewa walimu wa kutosha ili na sisi tufanane na wenzetu ambao wako katika maeneo haya mengine mengine. Lakini jambo jingine kubwa sana ambalo nalishukuru serikali, hivi karibuni tumepata miradi ya upimaji ardhi. Vijiji 10 vimepata mradi wa kupima ardhi na kuweka matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo hiyo nazidi kuomba na kwamba sasa iwe ni kwa wilaya nzima, kwa sababu wilaya Nyasa ni nzuri sana. Ina maumbile ya aina tofauti, yakipangwa vizuri, kusema ile ukweli itakuwa ni eneo ambalo ni kivutio kikubwa kwa watu kwenda kutalii kule. Kwa hiyo nashukuru kwa hatua zilizoanza, lakini watu wangu bado wana changamoto ya gari bwana.
Okay.
Watu wa ardhi wana changamoto ya gari. Nimeahidiwa, lakini naomba muendelee kunisaidia kupaza sauti.
Kweli, okay.
Gari kwa ajili ya watu maafisa ardhi halipo, na sisi tuonwe kule.
Ah, okay. Okay.
Lakini nina imani sana na katibu mkuu pamoja na waziri wa ardhi wataiona Nyasa, kwa sababu vijana ambao wako katika shughuli za ardhi kule Nyasa wanajituma sana. Lakini sasa unajituma vipi wakati huwezi kwenda, huwezi kutembea? Kwa mimi naomba wanione, wanisaidie katika hilo. Naamini wakifanya hivyo Nyasa itazidi kupaa na kupata maendeleo yanayotakiwa. Nashukuru sana wananchi wa jimbo la Nyasa kwa mapokezi makubwa tuliyoyafanya kwa ajili ya mheshimiwa wetu rais alipokuja ametutembelea. Tulifurahi sana na kutembelewa na mgeni mkubwa kama huyu ambaye anahitajika maeneo mengi ni jambo la faraja sana. Lakini pia kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, niwaombe wananchi wote wa jimbo la Nyasa. Sisi Nyasa tumeshikamana. Sisi Nyasa tuna upendo. Hatusemi vyama vingine kwamba hatushikamani navyo. Lakini mimi naomba kwanza tufanye uchaguzi kwa amani na utulivu, kwa upendo mkubwa. Lakini kama hivyo ninavyoniona mama yao niliyetangulia mbele, mimi ni wa kijani. Kwa hiyo kama ni wa kijani, mtoto mama huwezi kumpa mwanao kitu usichokula wewe. Kwa hiyo nasema kwamba wote kwa pamoja tupige kura zetu kwa amani, kwa utulivu, kwa upendo, tuwachague viongozi wetu wazuri. Na sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tumechuja sana kuhakikisha tunapata mtu ambaye kweli wananchi wenyewe wanaona kwamba atawafaa. Na tumefanya hivi kwa kutii yale maelekezo ya wao kwa kupitia kura za maoni walizofanya. Kwa hiyo kwa misingi hiyo basi tuchague viongozi wetu vizuri ili Chama cha Mapinduzi kiweze kuendelea kuwaletea maendeleo kama ambavyo wanaona wao wenyewe kwa macho. Kasi ya maendeleo katika jimbo letu la Nyasa imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo basi tuende kwa pamoja ili mama na yeye aone kwamba kweli watu wangu wananiunga mkono kwa jitihada ninazozifanya.
Asante sana, asante, asante sana. Asante.
Asante sana.
Mtazamaji, ni Mheshimiwa Engineer Stella Martin Manyanya, huyu ni mbunge wa jimbo la Nyasa. Na hapa tumezungumza naye mambo kadha kadha, lakini kubwa sana mambo ya maendeleo ya jimbo la Nyasa. Mimi naitwa Albert Masalu na hii ni UhondoTV hapa Dodoma.